Zaidi ya wakulima 1,000 kwenye kaunti ya Kajiado wamenufaika na mafunzo kupitia mpango wa wakfu wa Safaricom wawezesha unaonuia kuimarisha kilimo na uzalishaji. Mpango huo wa kima cha shilingi milioni 30 ambao ni ushirikiano baina ya wakfu huo na mashirika ya Give and Dev na African Store Solutions unawapa mafunzo wakulima kwa muda wa miezi 4 katika shamba la ekari 7 sehemu ya Ngama huko Kajiado Kusini na kuwapa taaluma za kiteknolojia katika kilimo. Baadhi ya mazao waliokuza katika shamba hilo ni vitunguu, nyanya, viazi tamu kando na ufugaji wa kuku. Mwenyekiti wa wakfu wa Safaricom Joseph Oguto anasema chini ya mkakati kazi wa mwaka 2023 wana nia ya kuongeza nafasi za vijana kupitia ajira, uvumbuzi, ujasiriamali na kuwapa taaluma kama za kilimo.
From the project team that has been implementing the Wezesha project, Wezesha Agri project. This is a key component of our economic empowerment pillar in our strategy 2023-2026, but also in our previous strategy. This particular partnership started as we were implementing the last strategy, which is 2018 to 2023.
The Wezesha program, we decided that most of the counties in the country, we found that Kajiado is one of the marginalized community of the county. Now we decided that we should start up the Wezesha program at Kajiado, and specifically Kajiado South at Oloitoktok, so that we can try to empower them, because most of the farmers here, most of the people here or their background, they didn't used to do farming. They were livestock keepers and the native livestock keepers.
Balozi wa Rwanda nchini Kenya Martin Ngoga amehimiza umma umuhimu